Bwana Mchome, mambo vipi?
Bana fresh.
Chama yako limecheza jana
Nimeliona na tumeliona wote kilichotokea kaka, tumshukuru Allah tabaraka wa taala, maana lile dimba wengine wanaliita geto la msela, kila mmoja analiita anavyojisikia yeye, lakini pale kaka ni kwenye tanuri la moto.
2-0. Ndio.
Na hata hivyo kiukweli yule refa angekuwa anakuja Tanzania, mimi ningepa mke wangu kama zawadi, kaambia refa kalale naye. Kafanya kazi kubwa sana, katulinda sana jana.
Ndio. Unamaanisha nini?
Yaani refa jana kafanya kazi ya ziada. Amini nachokwambia.
Lakini Mchome, mimi kelele yangu imekuwa kwamba Simba afanyake vizuri katika mechi zake.
Anafanya vizuri, kuna baadhi ya mechi anafanya vizuri.
Hata jana.
Jana kwa kweli amna, unajua sija kwambie, yale ni mashindano ya shirikisho. Umeelewa? Na mechi ya kwanza ndio inaonyesha taswira ya mechi ya pili. Ina maana kama mechi ya kwanza tayari tushadondosha kwa magoli mawili, ina maana tayari taswira ya mechi ijayo itakuwaje? Berkane kumzuia asipate goli na tumfunge goli tatu kwenye timu ambayo imecheza dakika 90 haina on target, ni miujiza kaka.
Ndio. Sawa, watasema goli 2 ni nafuu. Kilichokuta Al Masry hapa pengine Berkane anaweza kakuta pia.
Al Masry uwanja ulikuwa mbovu, uwanja ulikuwa kama shamba la mpunga. Kipindi Al Masry anapigwa goli la kwanza limesababishwa na maji, kapiga pasi beki, mpira umeishia njiani, ndo goli likatokea. Watazamaji, fanyeni review ya lile goli. Ina maana without maji kwa Mkapa watu walikuwa wanaogelea kama kambale. Hicho ndio kitu CAF hawataki, kwa sababu Al Masry walalamika kwamba sisi miongoni mwa vile pekee sisi tukafungwa, uwanja ulikuwa mbovu na tope.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana CAF mambo yanashakuwa mengi.
Sasa mechi wewe unashauri ipigwe wapi? Ni Amani Zanzibar kama ambavyo CAF wamesema ama ipigwe Benjamin Mkapa?
Yaani upigwe kwenye kiwanja ambacho tutaona, yani tutaiona Berkane yenyewe, tutaiona Simba yenyewe. Yaani kiwanja ambacho hakitakuwa na visingizio. Si mvua imenyesha, jua limewaka, hatutaki hivyo. Upigwe uwanja ambao unaiona Simba yenyewe. Na uwanja kwa sasa, kwa mara ya mwisho kuona Taifa na mara ya mwisho kuona Amani Zanzibar. Amani uko vizuri, sijui kwa sasa kwa kweli. Zile picha za wanazopiga watu zina vitu vingi. Watu wakaedit, wakaiongeza rangi, wakapiga original. Kuna Canon, unaona hapo mnatumia 5D hiyo. Inatoa picha yenyewe. Sio, unanielewa?
5D.
5D. So
Bana, mimi nakuuliza swali ambalo hivi sasa najua wanayanga wengi wana hofu kwamba pengine kombe likibaki hapa patakuwa patoshi hapa Tanzania. Lakini likiondoka nani Morocco itakuwa nafuu kwa Young Africans. Wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, wewe unaona vipi? Berkane anachukua kombe hapa ama Simba na
Kiushabiki unaona kama mechi bado.
kiushabiki sasa? Kiushabiki.
Kiushabiki.
Ila kiuhalisia
Yaani ukiniuliza mimi Mchome unaionaje, naona bado kabisa, si shabiki. Lakini mwanangu ukivua ushabiki ukiangalia hivi uone, kwa sababu wale jamaa sisi tunalinga na Mpanzu. Hebu angalia wenyewe Mpanzu anao wangapi? Yaani katika first 11 mawinga wao wote wale pale na kina Mpanzu. Haya, ukirudi viungo wakati unalingana Kagoma, wenyewe wanao yule jamaa Kamara yule ambaye mpaka sasa thamani yake imefikia bilioni 38. Yaani ukimtaka wewe leo yule kiungo wa Berkane wewe na B38, bajeti ya uwekezaji wa Jayrutty wa miaka 10 sio mitano ile bilioni 38.
Mnakuwa mnawataja majina kama hivi, lakini wakija Benjamin Mkapa pengine pale hawafanyi chochote dhidi ya Simba.
Kaka, katika tangu mashindano yameanza hii timu ndo ngumu.
Majina Berkane.
Katika mashindano toka yameanza, na kwa mara ya kwanza ndo tunacheza mchezo wa mashindano ya shirikisho. Sisi kwa mchekea kaka.
Kwa hiyo manake Simba hawezi kubakisha kombe Tanzania.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Naam?
Ni sawa na kupanda mlima Everest. Ni ngumu kwa sababu Berkane ni timu ambayo unaona wako faster, na ukimwangalia Simba asili yake hapo nishavua ushabiki na mchambua sasa. Kiuasili yake ukifanyia pressing unamfunga. Ukiangalia Yanga mbinu anazotumia kutufunga ni kutukaba na kutushambulia. Yaani Simba ili Mpanzu atembee inabidi wewe ukae nyuma. Au angalia jana Mohamed Hussein, nani kocha kamuongezea mtu, uliwahi kuiona hiyo? Namba moja anacheza watu wawili.
Ndio.
Kuna Valentin Nouma, kuna Mohamed Hussein hapo hapo. Kwa sababu gani? Wakina Mpanzu wale wa kule ni hatari. Mpanzu wa Morocco hafai. Kocha kaingiza mabeki wawili namba moja wamkabe ule winga.
Kwako nikikuuliza swali baada ya mechi kumalizika, nani alikuwa man of the match alistahili kupata?
Kamara Kamara ule wa kule.
Pim pim.
Ah, wewe thubutu.
Sio
Wewe golikipa ukilenga ndani imo kaka.
Kamara yule midfield.
Mimi nilikuwa nawaambiaga tangu kwenye ligi. Hawa marefu wanatuwekea gadi. Unamwona Musa Pinpin Kamara unampa majina Spider-Man. Mara sio akigusa amenata. Ni refa anaweka gadi. Refa akifungua wakilenga ndani imo.
Mchome unatoa ahadi gani kwamba Simba achukui kombe hapa?
Yaani Simba akichukua kombe, mnaona unyama, mkate na chupa.
Eh?
Sio viwembe, wanikate rasta zangu na chupa.
Ndio ndio.
Kaka, ikiwezekana, yaani sijui nitoe ahadi gani ambayo yani itaendana. Yaani haiwezekani hiyo miujiza, nishawaambia.
Ndio.
Watu walisema tunaenda kumfunga Berkane. Nikasema miujiza hiyo kwenye mpira haipo. Berkane wamewekeza wana watu.
Ndio ndio.
Huwezi kumlinganisha uwekezaji wa Berkane na wachezaji wa ujanja ujanja. Beki ana goli nyingi kuliko forward wa Simba. Sasa unalinganishaje?
Sawa sawa. Leo upo hapa Mkwakwani Tanga na umesafiri kutoka Dar es Salaam. Mvua imenyesha sana na sasa hivi imekata. Dimba ile hapo jipya kabisa kwa hivi sasa tuseme kwamba wana Yanga wanaenda kucheza baada ya muda mrefu kufungiwa hapa Mkwakwani. Leo dhidi ya JKT Tanzania, michuano ya CRDB Benki nusu finali. Itakuwa mchezo wa aina gani hapa?
Kwanza hii bato sio ya JKT na Yanga. Hii bato ni ya Jemedari Saidi na Yanga.
Unamaanisha nini?
CEO wa JKT na Yanga. Itakuwa mchezo mzuri sana.
Yupo hapa.
Sio lazima awepo, anakosaje? Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu nadhani hii ni nusu finali. Hadi JKT anafika hapa hajafika kibahati nasibu, ana timu ya kupambana. Hadi Yanga anafika hapa ni bingwa mtetezi. Kwa tunamwona bingwa mtetezi dhidi ya timu inayopambana kwenda kucheza finali. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli.
Nani atafanikiwa kuondoka na ushindi?
Mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa.
Yanga ana advantage ya kumfunga JKT whatever the case. Kama uwanja utakuwa umetulia au uko kama shamba la mpunga, Yanga anaondoka na matokeo.
Mmekimbiana kwenye ligi vipi mkutane huku?
Huku nako hatuchezi, kanuni ile ile.
Kivipi?
Timu hatuna kaka.
Nyinyi ndio mtakimbia
Timu bado ile, yani ile timu inaleta kanuni.
hadi huku CRDB?
Nisikilize, baada ya Berkane kutupiga home and away, umeelewa? Tutabaki na CRDB na ligi na medali moja, si ndio? Ya shirikisho.
Ndio.
Sasa huku Yanga amevimba.
Ndio ndio.
Kwa hiyo tikitokea tukikutana nao hapo, utaniambia kanuni zitakazozaliwa.
Asante sana Mchome.
Pamoja familia, pamoja sana.
Shukrani sana bwana. Bwana Kizinga, mambo vipi?
Eh bana, poa.
Bwana uko shwari?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajikunyata?
Niko safi. Hamna kibaridi baridi, lakini tuko safi.
Ndio ndio.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufanya sisi tukatoka majumbani salama. Msafara wa magari takriban 50 na kitu tumeweza kufika hapa. Lakini mpaka sasa hivi tuko na afya njema. Tumeshakata tiketi zetu. Lakini kitu pekee ambacho nimesikitika mimi ni kuona namna gani watu wanajaribu kuizuia furaha yetu.
Ndio.
Yes, nasema hivyo kwa sababu gani? Unajua tuko na slogan yetu hatuchezi.
Ndio ndio, ndio ndio.
Umeelewa? Na umeona msafara wa magari yote wamekuwa na ile hatuchezi ngo, umeelewa?
Ndio ndio, ndio ndio.
Lakini masikitiko yangu haya na yawafikie Watanzania wote kwa ujumla kwamba baada ya sisi kufika hapa Mkwakwani tunajiandaa kuingia ndani na tisheti zetu.
Sawa.
Tumezuiliwa kwamba tisheti za hatuchezi hazitakiwi leo humu ndani.
Ndio ndio.
Hazitakiwi kwa sababu gani? Si msimamo wetu, hatuchezi ngo, maagizo yametoka. Na hata yale magari, wewe unaona magari hapa.
Ndio ndio.
Magari hatuchezi.
Sijaona.